Moja kati ya mambo ya kimkakati ambayo kimsingi yalitiliwa sana mkazo na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kipindi anaingia madarakani ni pamoja na uboreshaji wa barabara hii ya kutoka uwanja wa ndege kuelekea mjini au kutoka mjini kuelekea uwanja wa ndege. Kumekuwa na changamoto nyingi huko nyuma kipindi barabara hii haijafanyiwa matengenezo mazuri kwa ajili ya ukarabati, lakini sasa wakazi wa maeneo haya wamekuwa na furaha tele kuelezea ni kwa namna gani barabara hii imekuwa na tija. Hebu twende tukaone nini ambacho wanakizungumza kuhusiana na barabara hii.
Imeleta tija kwa sababu unapata sehemu ya kupaki vyombo pia, na kuna baadhi ya vituo pia vimetanuliwa sehemu kwa gari inapaki vizuri, abiria wanasubiria gari inapaki sehemu vizuri tu.
Changamoto gani ipo? Barabara bado imepanuliwa, lakini tunajua hazikosi changamoto. Nini ambacho kipo kama changamoto unatamani na chenyewe kifanyiwe kwa kasi zaidi kama barabara ilivyofanyiwa?
Changamoto ni watu wanakuwa wanapaki vyombo barabarani, kama vile sehemu unakuwa hamna kituo anapaki, sasa ile inakuwa inasababishaga ajali pia. Hiyo
Unadhani nini hapo kifanyike?
Ni utaratibu tu uwekwe vizuri kwamba watu wanapaki magari sehemu fulani, magari yanakuwa yanapita sehemu yanapaki.
Tumelipokea vizuri kwa sababu kulikuwa na changamoto nyingi tu ambazo kwa kweli kwa namna moja ama nyingine ilikuwa ni kero, na hasa kutuama kwa maji. Maji yalikuwa kinyesha basi yanaingia mpaka milangoni madukani mwetu. Lakini baada ya hapo kwa kweli mambo si haba, tunashukuru. Alafu kingine ambacho ni kizuri zaidi, naona kama ajali zimepungua. Umeona, kwa sababu kama hivyo unavyoona wametengeneza pahala pa waenda kwa miguu. Kwa hiyo wamekuwa wakipishana na nini? Na gari. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine naona kama ni mafanikio.
Huko nyuma kumewahi kutokea pia matukio ya ajali na mambo mengine?
Kwamba
huko nyuma kumewahi kutokea matukio ya ajali na vitu vingine?
Yalikuwa mengi tu. Mimi nashuhudia mama mmoja pale mbele ametembea kwa mguu tu anaenda kazini hapo. Anatembea kwa mguu pembeni mwa barabara. Lakini kwa bahati mbaya gari kaja ikampiga tayari akapata na mauti.
Lakini sasa hivi afadhali kidogo.
Sasa hivi ni afadhali, tena zimepungua kiasi kikubwa kama pale mbele. Muda mwingi tulikuwa tukishuhudia ajali pale. So gari na maana zilikuwa zikipinda ovyo ovyo tu pale. Kwa hiyo tulikuwa tukishuhudia ajali mara kwa mara, lakini baada wamebloki pale, kwa hiyo zile nani partition zile pale mipindo ile wameipunguza. Kwa hiyo mambo yamekuwa mazuri sasa hivi hatushuhudia ajali.
Mwanzo ilikuwa utendaji kazi ulikuwa basi tu, ili mradi mtu ameenda kazini, unaona. Sasa hivi kijana anaenda vizuri na uongozi wake.
Imeleta tija vizuri tu kwa sababu ilikuwa au panakaa maji, kwa hivyo tumepigwa msingi vizuri tu. Kwa hivyo sasa hivi hata ikinyesha mvua kubwa vipi, maji hayakai, mataa yanawaka vizuri tu, ajali sasa hivi zimepungua kidogo. Kwa hivyo sasa hivi vizuri tu.
Zamani hapa palikuwa panajaa maji.
Palikuwa panajaa maji, kwa hivyo sasa hivi pamepigwa msingi chini kwa chini, kwa hivyo maji hayakai sasa hivi.
Imekuwa ni hatua ndefu sana kipindi tunazungumza, tunatafakari mengi zaidi ya kuongea, na kama ulivyoona wananchi wao wameelezea tofauti mitazamo yao juu ya barabara hii, lakini wameelezea ni namna gani Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ameupiga mwingi ndani ya mwaka wake mmoja tangu kuchaguliwa kuwa rais wa serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar. Yeye ameweza kaupiga mwingi ndani ya mwaka mmoja. Barabara hii imefanyiwa marekebisho na matengenezo kwenye baadhi ya sehemu. Tumeambiwa nyuma kulikuwa na ajali, lakini sasa hivi ajali hazitokei tena. Mimi ni Johnson Daba kwa niaba ya mpiga picha wangu Imidi Omar Imidi. Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube Sajuki Mazingira TV, alafu utakuwa unapata vitu vingi sana kutokea hapo.